Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa trending story kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni issue ambayo inamuhusu mwanadada Irene Pancras Uwoya. Irene ameweza kutrend katika mitandao kutokana na video ambayo ameweza kuishare kupitia Insta story yake, video ambayo ilikuwa ikionyesha kuna mwanaume anaongea katika chumba cha ultrasound ambapo walienda kumwangalia mwanamke ambaye alikuwa akifanyiwa ultrasound kuangalia ujauzito wake unaendeleaje. Sasa video ile imetrend sana na sauti ambayo ikawa inasikika pale imeshindwa kutambulika ni sauti ya nani, lakini wajuzi wa mambo wanasema kwamba ni sauti ya bwana wa Uwoya ambaye ndiye amempa ujauzito huo. Kwa hiyo kupitia video hiyo ambayo Uwoya ameweza kuishare kupitia Insta story yake, inasemekana kwamba tayari Uwoya amenasa ujauzito mwingine. Ni jambo la heri na ni jambo la kumpongeza kwa sababu kama ambavyo unamtazama mtoto wake ni mkubwa kiukweli, ana kijana sasa hivi tuseme. Kwa hiyo kwa uzazi wetu wa Kiafrika, yule mtoto wa Uwoya alikuwa anatakiwa kuwa kama na wadogo zake wawili hivi, lakini yuko peke yake. Kwa hiyo jambo la Uwoya kuwa mjamzito basi ni jambo la heri. Kwa hiyo Uwoya aliweza kushare video hiyo kupitia Insta story yake na kuweza kuibua maswali mengi kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia kwamba da, ni mwanaume gani aliyempa Uwoya mimba? Watu hawataki kujua mimba ya Uwoya ina muda gani, ila watu wanataka kumjua ni mwanaume gani aliyempa Irene Uwoya mimba. I say watu wako faster, watu wako moto kwamba yani ni nani? Lakini stories zinakuja wanasema oh, ni kibenteni. Jamani, sasa ukijiuliza ni kibenteni gani ambacho kimekuwa kikisemwa hapo, maswali yanakosa majibu. Lakini yeye mwenyewe kupitia Insta story yake ambayo anatumia @IreneUwoya alishare video hiyo ambayo anasikika mwanaume kama ambavyo umeitazama. Yule mwanaume anazungumza na kiumbe kilichopo tumboni kwa mama, kwa sababu walienda kufanya ultrasound kujua kile kiumbe kinaendeleaje. Na ukitazama pale katika hiyo video unaona kabisa kiumbe kimekuwa, yani si eti ujauzito wa mwezi mmoja miezi miwili, ni kiumbe ambacho kimekuwa kidogo. Sasa watu wakawa wanajiuliza mbona hatuoni tumbo kwa Irene Uwoya? Au ni movie wako wana act, anaamua tu kutrendisha movie yake ili watu wawe active kuweza kuifuatilia. Hiyo pia ni miongoni mwa hoja ambazo ziliibuka. Lakini kama umekuwa ukimfuatilia kwa siku za hivi karibuni, Irene Uwoya amekuwa ni mtu ambaye anavaa nguo kubwa kubwa sana. Kwa hiyo yaweza kuwa pia zile nguo anavaa kuweza kuficha kiumbe chake cha tumboni ili tusiweze kuliona tumbo, kwa sababu hoja ilikuja, mbona hicho kiumbe cha kwenye ultrasound ni kinaonekana ni kikubwa, kama Irene ana mimba kweli, mbona hatumuoni tumbo lake? Lakini ukipita katika Instagram page yake utagundua hilo ambalo nimekuambia. Irene amekuwa ni mtu fulani ambaye sasa hivi anavaa mavazi mapana mapana, anavaa masuruali yale matruck, lakini ukiangalia t-shirt ambazo anavaa, yani ni t-shirt kubwa kubwa, manguo makubwa makubwa tu, hata kama magauni. Kuna gauni moja niliona alimposti Wolper Stylish, amelinunua kwa Wolper, bonge la gauni pana kubwa. Kwa kama ni mjamzito itakuwa labda ndo maana anavaa zile nguo. Kwa hiyo uvumilivu ukamshinda, akaona aisee, baba yake na mtoto amekuja hospitali tulivyokuja kufanya ultrasound na amerekodi hicho kivideo, kwa nini nisishare kwa mashabiki zangu? Kwa sababu pia Irene amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiwasema kwamba uzazi umewagomea, kwamba ana mtoto tu mmoja afu mtoto amekuwa mkubwa hivyo, nani ambaye atamani kupata mtoto mwingine? Huyu uzazi umemgomea tu, mastaa utawaweza. Lakini hatuwezi kujua alikuwa na malengo gani, labda kuna umri ambao anatamani kijana wake afikie, alafu ndo amuongezee mtoto wa pili, kwa sababu watu wamekuwaga wakimuuliza hasa katika interview mbalimbali, Irene vipi mwenzetu, Krish ni mkubwa anazidi kukua, huna plani ya kuongeza mwingine? Unaona mastaa mbalimbali wana watoto zaidi ya mmoja, kina Shilole wana watoto wawili, kina Zamaradi sasa hivi anaonekana na kitumbo anaenda kuongeza mtoto wa nne. Tumeona rafiki yake wa karibu nani, Aunty Ezekiel ameongeza mtoto wa pili. Vipi kuhusiana na wewe? Amekuwa akirukaruka sana akiulizwa hilo swali, Krish bado bwana sijui nini, naye anatoa majibu, anasema muda ukifika basi ataweza kutuweka wazi na tutamuona na tumbo na tutamuona mtoto. Kwa nahisi muda utakuwa umefika. Labda ndo maana ameamua kushare video hiyo kupitia Insta story yake ambayo kimuonyesha baba akizungumza na kiumbe kilichoko tumboni. Katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Irene Uwoya mwaka 2020 ule mwezi wa 12, kuna zawadi ambayo mtoto wake Krish alimpatia. Ile zawadi kwa watu wazima waliitafsiri kwa namna ya tofauti sana. Krish alikuwa mtu wa kwanza kumzawadia mama yake zawadi ya birthday, na alimpelekea doli. Yani ilikuwa imefungwa vizuri kabisa kwenye gift ile gift paper zile za kufungia zawadi. Akafungua.
Alivyofungua akakutana na doli, afu hajamwandikia chochote wala hajamwambia chochote, akampa tu lile doli. Watu wakasema aha, huyu Krish amechoka kukaa peke yake, anakufundisha mama, si unizalie na mimi kadogo kangu, mbona watu wengine wana wadogo zao, ndio maana ameamua kukuletea doli. Kwa nini asingekuletea zawadi nyingine mpaka ameamua kukuletea mdori? Umeona? Kwa hiyo ile kitu ile pia watu wakasema kwamba au Irene anajijua ni mjamzito, ndio maana ameamua kushare hivyo. Kwa hiyo maswali yakawa mengi, lakini pia tumeona amekuwa ni mtu wa bata sana siku za hivi karibuni, toka pre-birthday yake zilivyokaribia zile siku za kuzaliwa kwake, alienda mbugani akawa anazunguka, leo utamuona yuko huku, kesho utamuona yuko huku, ni sehemu ya bata tu. Na alienda na familia yake, mama yake, mdogo wake yule wa kiume, mchumba mdogo wake yule Mariam Ismail ambaye pia ni rafiki yake, kina Aristote sijui kina nani, wamekula bata takriban kama yani wamekaa siku nyingi sana, ni zaidi hata ya wiki tatu, wakawa kule mbugani wanakula bata. Kwa hiyo watu wanasema kumbe eti kule mbugani pia alikuwa na mwanaume ambaye ndiye anasikika hapo, mwanaume ambaye watu wanasema eti ndo kibenteni chake ambacho kimempa ujauzito. Sijui kwa nini wengi wameenda mbali wanasema ni kibenteni, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye hawajamuona, afu wanasema ni kibenteni. Je, kama ni mwanaume mtu mzima? Wanasema kwamba asilimia kubwa sijui Bongo Movie sasa hivi wanazaa na vijana wadogo, inaweza kuwa pia aliyempa ujauzito Irene ni kibenteni. Naona wanahusisha pia issue ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa, ndio maana wanakuwa wanasema kibenteni. Lakini Irene ameweza kushare video hiyo kupitia Insta story yake akiashiria kwamba tayari ni mjamzito na tutarajie kupata anti au kamjomba siku za hapo baadaye. Kwa hiyo nasi tunamwombea heri, kama ni kweli ni ujauzito tunamwombea heri, Mwenyezi Mungu akaukuze vyema basi aweze kupata mtoto wake, kwa sababu tunafahamu kwamba Irene ana mtoto yule mkubwa anaitwa Krish Ndikumana, ni mtoto ambaye alizaa na marehemu Ahmad Ndikumana. Aliwahi kuwa mcheza mpira wa timu ya taifa ya Burundi na alifariki mwaka 2017 baada ya Irene Uwoya kuolewa na Dogo Janja. Na mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba hata chanzo cha kifo cha mume wake ni ile pressure kumuona Irene ameolewa na mtoto mdogo kama Dogo Janja. Kwa hiyo yani siku chache tu baada ya Irene kufunga ndoa na Dogo Janja, yule babake Krish alifariki, lakini walimpata mtoto wakiwa ndani ya ndoa kabisa. Irene alifunga ndoa akiwa ana mtoto, na baada ya kufunga ndoa hatimaye akapata ujauzito na akampata mtoto wake huyo ambaye tunafahamu kwa jina la Krish na marehemu mume wake. Kwa hiyo ni wakati sahihi pia wa yeye kupata mtoto mwingine, ingawa kwa sasa Irene hajaweza kuweka wazi mahusiano yake. Ni muda mrefu sana hajaposti kwamba mimi na date na mtu fulani. Zimekuwepo rumors tu, mara utasikia Kayumba, mara Young Lunya, ikajaga story, yani watu tofauti tofauti. Kuna kipindi ikaja sponsor ambaye ilisemekana wamemchangia yeye na Test Chocolate, ikawa chanzo cha yeye na Test kukosana. Kwa hiyo stories zimekuwa gani nyingi sana kwa upande wake, lakini yeye kama Irene hajawahi share kwamba huyu ndo mwanaume ambaye na date naye. Kwa hiyo hili jambo la kushare video kupitia Insta story yake ndio maana baadhi ya watu wanahisi ni movie. Lakini rafiki yake mdaku mkubwa Juma Lokole yeye alisema kwamba Irene ana jambo lake tumboni. Kwa hiyo inavyoonekana hata Juma Lokole pia anajua kama Irene ni mjamzito. Na mara nyingine anajua Juma ni mtu wao wa karibu, anakuwa na stories za ndani kabisa. Mimi mtu wa kwanza kumuona akizungumza kwamba Aunty Ezekiel ni mjamzito na ana mimba ya Kusa alikuwa ni Juma Lokole. Na kweli ukweli umedhihirika, Auntie akawa na mimba, amejifungua na mtoto ni wa Kusa. Kwa hiyo kwa hili jambo la Juma Lokole kutudokeza kwamba Irene ana jambo lake tumboni, basi itakuwa kweli ni ujauzito, sio tu movie kama ambavyo wengine wamekuwa wakidhani. Lakini yote yanawezekana. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu. Tutazidi kulifuatilia jambo hili kwa ukaribu na tutakupatia habari kadri ambavyo tutazidi kuzipata kwa ukweli zaidi na uhakika. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, inabidi ufanye hivyo kwani unapitwa na vingi. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ni mwanangu. Wow, Mungu akusimamie mwanangu. Mungu akusimamie ukuwe salama. Baba yako nakuombea, nakupenda sana. Nakupenda sana mwanangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.